Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwatal iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumza katika khutba mbili zilizopita. Tulizungumza athika, thika, mtu kuwa na thika na Mwenyezi Mungu. Hii athiqatu ni nini? Tukazungumza kwa ufafanuzi. Ijumaa iliyopita tukazungumza an-nasr wat-tamkin. An-nasr wat-tamkin, nusra na kumakinika, ushindi na kumakinika. Lini tutapata ushindi na lini tutamakinika? Tukaona nusus zilivyo. Khutba yetu ya tarehe 18 leo mwezi wa 11 1446 kwa takwimu ya Hijria, sawia na 16 mwezi wa 5 2025. Khutba yetu itakuja kwa maana aliyaqinu, yaqini. Si tumejua mtu kuwa na thika na Mungu wake ni vipi? Si tumejua nusra ni nini na kumakinika ni vipi? Liko la kushinda sisi ama hakuna? Liko la kupata umakinifu katika ardhi hii ama hakuna? Tuliweka wazi kwa aya tukufu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunataka kujua yaqini ni nini, ili njipime mimi ninayo yakini kwa ninayoitakidi, ili na wewe ujipime. Una yakini kwa itikadi yako? Kipimo kiko hapo. Maana yakini ni kitu muhimu sana, lakini kwanza tujue yakini ni nini. Alyaqinu naqidhu shak, ni kinyume na shaka. Ikiwa yakini ni kinyume na shaka, shaka ni kinyume na yakini. Ukiwa na yakini, uhakika kwa yote yanayostahiki wewe kuwa na yakini nayo, kwa njia ulizopewa, ukifanya hivi ndio huu umeipata yakini, basi hakupenyi shaka kwa mwenye uyakini wa uhakika. Ukikosa yakini, nafasi huwa nza kuwa na shaka. Ndipo huyu sheikh mwanachuoni akatwambia yakini ni kinyume na shaka. Akapiga mfano, akasema mfano wake, fakama anna alilma naqidhu ljahli, kama ambavyo elimu kinyume na upumbavu, elimu ni kinyume na ujinga, na ujinga ni kinyume na elimu.
Fakadhalika liyaqinu naqidu shak, hivyo hivyo yaqini ni kinyume na shaka. Huna elimu, kinyume chake ni mjinga. Wala si kutukano kiusome, lakini utaona ni tukano ikiwa huna mabadi. Lakini ujinga si matukano, isipokuwa hatari nkuwa kwenye kifungu fulani cha ujinga. Maana ujinga hugawanyika sampuli mbili. Sikiliza vizuri sana. Kuna ujinga ambao inaitwa jahlun basitun. Ujinga kikwetu sisi husema ujinga ambao hauyambo. Yani mjinga ni kitu sikijui, ukataka kujulishwa ukajulishwa. Hosi ujinga huitwa ujinga mwepesi. Lakini kuna ujinga hatari unaoitwa mtu mjinga huu huitwa jahilun murakkabun, mjinga wa kupandana. Ulenye ujinga umefanya matabaki kwake. Huyu ni ule ambaye mtana huamua akauicha usiku na akavoko tayari kufa kupona na kwa dalili na kutaka kupigana, na ni usiku, akajibu ni mtana, na mtana akajibu ni usiku. Mafhumu? Huyo huitwa jahilu murakkab. Ukipambana na mtu kama huu tachomoka, achana naye. Lakini jahilun basit ni yule ambaye la ya'lamu yaqulu la a'lam, wala yastahyi al-insanu bima la ya'lamu an yaqula la a'lam. Tayyib. Sasa ujinga ni kinyume na ujuzi, na shaka ni kinyume na yakini, na yakini ni kinyume na shaka. Sikia vizuri sana. Tayyib. Ukisema, ulama watuambia, ukisema alimtuhu yaqinan, ukisema alimtuhu yaqinan, kwa maana nimejua kwa yakini, huwa umekusudia nini? Alimtuhu ilman la shakka fihi, nimejua kwa ujuzi nsokuwa na shaka. Hiyo ndio huitwa yaqini. Tayyib. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullah, sikiza asema, namnukuu, asemaje? Al-yaqinu sukunu al-qalbi ila khabari al-mukhbiri wa tawathuquhu bihi. Yakini ni utulivu wa moyo kwa habari ya mwenye kutoa habari na kumwamini kwake. Sukunul qalb, kwa maana almukhbiru, mwenye kule, sikiliza vizuri, mwenye kuja kukupa habari, moyo wako ukatulia kwa ile habari. Kwa nini? Amekupa misingi ya uhakikisho wa ile habari na kuweza kuiamini ile habari, na ukawa na thika. Sasa nina imani ya ukweli wa hili nililoelezwa. Ibn Qayyim asema hiyo ndio yaqini, moyo wako umetulia kwa maelezo uliopewa kupitia na zile zinazoitwa karina za kukupeleka kwenye kuamini hii habari. Intabih. Ibn al-Qayyim akaendelea kusema, ikiwa ni kwa maana hayo yakini, sasa kuna uyakini wa habari uliokuwa na thika nayo, ikawa ni ya mwanadamu, ikawa ni ya mwanadamu, lakini ukaiamini, moyo wako ukatulia, ni ukweli kulingamana na hivi, huu mtu mwenyewe kimaelezo ni hivi, dalili za maelezo yake yaleta imani ya ukweli alivyoelezea, ikiwa huo mwanadamu. Je, habari ikiwa ni maelezo, ni habari ya kutoka kwa Mungu, Mungu ndiye anayeelezea. Je, hal hunaka ihtimalun li khabari llahi tabaraka wa taala? Je, kuna ihtimali Ya habari ya Mwenyezi Mungu? Sikiliza sana, ihtimali nini? Ihtimali kuweza kubeba maana mengine. Mathalan, iwe habari ya Mungu yahtamilu sidqan wa kidhban, ni maqul kwa wale ambao wanasoma, hususan ambao wamebobea katika usulul fiqh. Ni kweli habari ya Mwenyezi Mungu pana uwezekano ya kuwa yawezekana kuwa ya uongo ama yawezekana kuwa ya ukweli? La, habari ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja nini? Ni ya ukweli, haina ihtimal. Ndipo katika Qur'ani tukufu aliamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul sadaqa Allah, kwa maana yalotafsiriwa na mufassirun, lakini kuambiwa sema sadaqa Allah, Mungu ni mkweli kwa yote aliyoelezea. Moja, Mwenyezi Mungu kusema waman asdaqu minallahi hadithan, man asdaqu, kwa maana mkweli zaidi, si mkweli tu, hamna. Waman asdaqu minallahi qila, hamna. Kwa hivyo habari ya Mwenyezi Mungu, maelezo ya Mwenyezi Mungu hayabebi ihtimali ya kuwezekana kuwa ukweli pia na kuwezekana kuwa uongo. Sikiliza vizuri sana. Sasa ikiwa habari ya Mwenyezi Mungu ndayakini tu, Ibnul Qayyim asemaje? Tunamnukuu Ibnul Qayyim rahimahullah sema, alyaqinu shu'batun min shu'abil iman, yaqini ni sehemu katika sehemu za imani. Sasa sikiliza, ikiwa yaqini ni sehemu katika sehemu za imani, utakosa imani ikikosekana yaqini, ama itapungua imani kwa kupungua kwako yaqini. Je, tunazo yaqini na Mola wetu? Twende pole pole. Bal huwa a'la darajati a'mali alqulub. Ibn al-Qayyim asema bali yaqini ni katika daraja za amali za juu za moyoni. Maana yaqini ni masala ndani ya moyo. Idh huwa alilmu aljazimu biimanin wa tumaninati nafsin, kwa sababu yaqini ni imani ya kukata, imani elimu ya kukata ya imani ya mtu na utulivu wa nafsi. Bima jaa anillahi taala, kwa yale yaliyokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Yaqinan, yaqini yadfa'u sahibahu, ya kumpeleka mwenye yaqini ila tibai shar'i alhanif, kufuata sharia iliyonyoka. Ila tibai shar'i almustaqim, kuifuata sharia iliyonyoka. Sikia maneno ya Ibn Qayyim mazito hayo. Tayib, sasa ikiwa yakini kwa huu mfumo wa pili ni moja katika imani, ni sehemu za imani, pana haki mtu awe na yakini na Mungu wake, yakini na aliyoyaleta Mungu, yakini na sharia yake, bali uwe na yakini na yaloletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'ani ni maneno wa Mungu, ni wahyun matluun, na sunna ni wahyi wa Mwenyezi Mungu, wahyun ghairi matluu. Lakini zote lazima tuwe na yakini nazo kwa aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume aliyoyasema amekuja nayo kutoka mbinguni, na Mwenyezi Mungu asema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tayib, tumsikilize Bilal ibn Saadi. Bilal ibn Saadi atuambia nini? Maneno ya mazingatio makubwa kwenye wengi kwa mengi kukosa yakini. Asemaje Bilal? Asema ibadur rahman, Hapa ntakdiri, enyi waja wa Rahmani. Rahmani ni Mungu, alaysa kadhalik? Ni moja katika majina mazuri matukufu ya Mwenyezi Mungu, Ar-Rahman. Sasa Bilal ibn Saad asema Ibadur Rahman, waja wa Mwenyezi Mungu, i'lamu, jueni, annakum ta'maluna fi ayamin qisarin, jueni kwamba kuwa nyinyi mwatenda katika masiku mafupi kweli kweli. Mwatenda, kutenda ni kutenda amali, mwatenda katika masiku mafupi kweli kweli. Li ayamin tiwalin, lakini mwatenda kwa ajili ya masiku marefu. Haya tunayoyatenda katika dunia twayatenda kwa masiku ambao ni mafupi, lakini twatendea masiku ambao ni marefu kweli kweli. Wapi? Fi dari zawalin, twatenda mafupi katika nyumba ya kuondoka. Lidari maqamin, kutendea nyumba ya kudumu. Kwa hivyo hapa ni matendo kwa masiku mafupi, twatendea kwa masiku marefu yasiyokatika, kwenye nyumba ya kuondoka ambayo ni dunia, kwenda kwenye nyumba ya kudumu. Pia wadari huznin wa nasabin, na mnukuu, na twatenda kwenye nyumba ya huzuni na nyumba ya tabu. Nyumba ya huzuni na nyumba ya tabu ni nyumba gani? Ni hii dunia. Ni huzuni nyingi tu na tabu nyingi tu. Kutendea wapi? Lidari naimin wa khuldin, kutendea kwenye nyumba ya neema na nyumba ya kudumu ya milele. Tayib, baada hapo akasema waman yaf'al ala alyaqini, haya yote mwenye kutenda kwenye masiku mafupi, mwenye kutenda katika nyumba hii ya kuondoka. Man yaf'al ala alyaqini, mwenye kufanya kwa yaqini, na yafanya haya nina yaqini nitalipwa, nina yaqini nitapata ujira, nina yaqini nitapata kudumu kwa maisha kulingamana na haya matendo. Fala yaghtarra, basi asive na ghurur. Maana hata kama umepata yakini kwa uyatendayo, usifanye ghurur. Hapa kasherehesha akasema, ukifanya ghurur italeta dalili ala dhafi liman, udhaifu wa imani. Kwa nini? Kwa sababu ulitendalo katika dunia hii kwa uchache wake, isipite katika roho yako ghururi. Ghururi, kujisikia nafanya, kujisikia sina wasiwasi kwa ninavyofanya. Hizi ghurur ziondoshe, weka yakini tu ya kwamba nina yakini ntayapata niliyoandaliwa kuyapata kwa haya ninayoyatenda. Na mmoja katika sifa walivyosifiwa waumini, ukisoma mwanzo mwanzo wa Suratul Baqara aliposema dhalika alkitabu la raiba fih hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib, wale ambao wanaamini ghaib, mambo ya mbeleni ya kiyama huko, mambo ya ghaib. Alladhina yu'minuna bilghaib, kisha wayuqimuna salata, wanasimamisha swala, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hapa alladhina yu'minuna bilghaib ni yaqini na imani ya mtu kuamini ambao hayako machoni mwake, lakini ana yaqini yako. Sifa za waumini ambao hawakuwa na shaka na hichi kitabu ambacho Mungu amekisifu kuwa hakina shaka. Basi sikiliza, pia watu hawa wana yaqini, hawana shaka kuwa hichi kitabu hakina wasiwasi, cha yaqini kabisa cha ukweli. Kwa kule kuwa mkweli Alojiita mkweli kwenye kitabu kitakatifu amesema dhalika alkitabu la raiba fi. Kwa hivyo ukiwa na adna shakin fi kitabillahi azza wa jal, tayari imani yako ina mushkili, kwa sababu yaqini ni sehemu katika sehemu za imani. Hebu tuendelee, anaendelea kusema nini? Kaanna qaumun la yaqilun. Intabi, kama kwamba kwa sisi vachu vasochia mambo akilini. Wa kaanna qaumun la yuqinun, na ni kama kwamba ni watu tusiokuwa na yaqini. Amma ma wakkalakumullahu bihi, ama kile ambacho Mwenyezi Mungu amewakilisha nacho, kile ambacho Mungu amewakilisha nacho, fatudayiunahu, mwakipuza. Kuna kivitu Mungu ametuwakilisha tuvifanye. Hata khalifa katika ardhi huyo amekuja kutukua mwakilisho wa mambo mengi. Kuna mengi twataka tuyafanye ambao Mwenyezi Mungu ametuwakilisha, mnayapuza. Sikiliza, anaendelea, wa amma ma takaffala lakum bihi, ama kile ambacho Mungu amewadhamini, amedhamini kuwapa, fatatlubunahu, ndio mwakitaka. Mwataka kwa Mungu aliyowadhamini kuwapa, na yakini yenu ni ndogo kwa huyo Mungu. Ma hakadha ba'atha Allahu ibadahu almuqinin, sivyo ambavyo Mwenyezi Mungu amewatuma waja wake wenye yakini. Akasemaje kisha? Adhu uqulin fi talabi dunya, hivi huifanya wana akili katika kuitaka dunia. Wabulhun amma khuliqtum lahu, lakini ni vajinga kwa yale ambao mumeumbiwa. Fama tarjuna rahmatallah, munachokitarajia katika rehema za Mungu. Mimma tuadduna min taati llahi azza wa jalla, kwa yale ambao mutatekeleza katika kumtii Mwenyezi Mungu. Fakadhalika, hivyo hivyo, ashfiqu, kuweni na hofu, min adhabi llahi, na adhabu ya Mwenyezi Mungu, bima tantahikuna min maasi llahi, kwa munaoyapanda katika kumwasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tumalize khutba. Ma huwa alyaqinu fi ddin, yakini katika dini ni nini? Yakini katika dini ni nini? Yani wewe si mfuasi wa dini, dini yako si ya Kiislamu, si uiendeme dini wewe? Yakini yako katika hii dini maana yake ni nini? Tunataka kuijua. Maanake ni vachu va dini, wala hatusemi kwamba si vachu va dini, vachu va dini. Sasa ehe, mtu wa dini yakini yake katika dini huwa ni vipi? Ibnu Saadi ndio atalijibu hilo swala. Asemaje Ibnu Saad? Alyaqinu, yaqini, alilmu tam, ni elimu iliyotimia, kwa maana ni kujua kulikotimia. Manake alilmu maarifatu shay'in ala ma huwa alayhi, watu usuli ndivyo wanavyosema. Elimu ni kujua kitu kwa misingi ya kitu kilivyo. Kile kitu kilivyo ukakijua, hiyo ndio huitwa elimu. Ukajua kitu kinyume na kitu kilivyo, haitwi elimu. Hushopoka mambo karibu matano: kuna shaku, kuna wahmu, kuna juhlun basit, kuna jahlun murakkab. Lakini tunapotaka hapa ni elimu. Mafuqaha wanasema alilmu huwa maarifatu shay'in ala ma huwa alayhi, elimu ni kujua kitu kilivyo. Sasa ukiulizwa kitu ukijibisha kinyume na kitu kilivyo, si elimu. Na ikiwa si elimu, kuna na jawabu nyingine zitaleta wahmun, kuna na jawabu zingine zitaleta shaka. Ni milango hiyo katika vitabu. Lakini Ibn Saad asema alyaqinu alilmu tamu, ni elimu iliyotimia, alladhi laysa fihi adna shakkin almujibi lilamal, elimu ambao Haina hata chembe ya shaka ya kuwajibisha mtu kutenda. Ni elimu ambayo haina chembe ya shaka, yani hata ukitenda wewe hamna kitu kinachoitwa uchache wa shaka, mimi natenda ni vipi hili jambo. Takupa mfano hivi sasa tukiswali hizi as-salawatul khams, as-salawatul khams, yuko asokuwa na yakini ya uwajibu wa swala tano yaumian, siku zote katika safari ya maisha ya mwanadamu? Hakuna mwenye shaka. Na mwenye kuwa na adna shaki kuhusu uwajibu wa swala tano siku zote, fahuwa kafirun biijma'i lumma wa biijma'i lfuqaha wa huwa qawlu rajih min aqwali ahli alilm. Ukiwa na adna shak juu ya uwajibu wa swala, fa anta kafirun, ambao umetoka katika dairatul Islam na katika boma la Islam. Kwa hivyo ina maana kila mu'min hapa yakini yake isokuwa na shaka ni uwajibu wa swala tano na mengineyo. Tayib, sasa minal yaqin, kumalizia katika miongoni mwa yakini, athabatu ala alaqidati alislamia, ni mtu kuthubutu katika akida ya Kiislamu. Akida ya Kiislamu, akida ni kifungo. Ukiwa na tauhidi kisha huwa na vifungo fulani, miko fulani imekufunga usifanye mambo fulani, na miko fulani ilokuzuia kwenye mambo fulani usiondoke. Na siku zote mtu huthubutu kwa analoitakidi. Ukithubutu kwa unaloitakidi, una uyakini kwa unaloitakidi kuwa naitakidi sina shaka nalo. Tayib, wa huwa luzumu kalimati tauhid. Angalia kisha kasema nao ni kujilazimisha na kilma cha tauhid. Kilma cha tauhid, upweke wa Mungu kwa yote. Kilma cha tauhidi haikubaki kwa kuwa ni kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, ikabaki hivyo hivyo, imekusanya dunia ya maelezo ya kufaa wewe kuwa mtu wa tauhidi, kisha ikufae kwamba kuwa wewe ni mtu wa aqida. Wama taktadhihi min tasawurin, na tasawuri ambazo zahukumiwa na tauhid, wa itikadi, na itikadi. Itikadi yako iwe ni itikadi sahihi, tena uthubutu kwa unaloitakidi, wa amalin, na kutenda, wa adamu mukhalafati alaqidati alislamia, na kuwata kukhalifu aqida za Kiislamu. Kusiwe siwe na kusipatikane chembe chembe za matukio ya kukupeleka wewe kwenye ushirikina, kwenye itikadi mbovu za kutegemea asiyekuwa Mungu ukamwata Mungu, kwa sababu una yakini na umethubutu kwa unaloitakidi. Ila ghairiha, mpaka kwenye mengineo, minal arai, kutokamana na rai, watasawurati allati, kuna na taswira ambazo leisa laha aslun, hazina asili. Pana taswira chungu mzima ambao huletewa sisi hazina asili katika dini yetu hii. Lenye asili katika dini yetu hii ni lililopatikana matimbuko yake katika Qur'ani tukufu basi, ama likapatikana matimbuko yake kwa sunna iliyo sahihi basi, ndiyo huitwa sharia, ndiyo huitwa dini. Lakini al-ara, fikra, maoni, tasawurati nyingi tunazoziweka sisi katika dini hii, yote huntoa mtu kuwa na uyakini wa dini yake. Na dini ni mtu kuwa na yakini na athubutu kwa analoliamini. Ndipo Mtume Muhammad salatu rabbi wasalamuhu alayhi akawa huomba sana, Allahumma thabbit qalbi ala dinik. Kuthubutu mtu katika dini si mujarradi mtu akusema kuwa na msimamo kweli kweli katika dini, na msimamo kweli kweli, si maneno propaganda. Ana msimamo kweli kweli katika dini. Pengine ana msimamo katika dini, ahukumiwa ana msimamo kweli kweli katika dini, pengine ana ndevu nyingi, Akatolewa hukumu, ana msimamo katika dini. Nini? Huoni ndevu? Yahudi pia unazo ndevu. Kwetu kuna samaki huitwa fumi, na mabajuni wote kila fumi humwicha Yahudi. Kwa wale mabajuni namna alivyo, utauliza sokoni kuna samaki, jamaa atakwambia Mayahudi matupu. Mayahudi matupu, hukupa taarifa ukaenda usishtuke. Mayahudi matupu ni wale, si wako wale samaki wana ndevu mbili juu, ndevu mbili chini, ni Mayahudi. Hatutukui msimamo wa mtu sisi kwa ndevu zake, twatukua msimamo wa mtu kwa matendo yake, na hizo ndevu ni ishara, lakini likionyesha matendo. Mafhumu? Kitu na msimamo katika dini si msimamo wa kutangazwa katika mitandao, fulani ana msimamo katika dini kweli kweli, we sicheze na sivyo. Athabatu fi dini ni kitu mbali. Maana hili la Mtume, nani anayeshinda Mtume kuthubutu katika dini? Yuko mtu mwenye msimamo zaidi katika dini kana Mtume Muhammad? Huyo anamwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma thabbit qalbi ala dinik, E Mungu thibitishe moyo wangu katika dini yako. Kwa nini? Kipande cha nyama hiki kilichoko kwenye mwili wako, idha salaha salaha aljasadu kullu wa idha fasada fasada aljasadu kullu. Hatari sana ukatukua judgment ya moyo wako kwa matendo unayoyatenda, ukajihukumia mimi nina msimamo katika dini, mimi ni kadhaa. Umesifiwa moyo kwa taharuki zake, katwairi yataqallabu kulla saa wakalqidri idha stujmiat ghalayanan wakasufi fi ardi falatin yuqallibuha riyahu dhahran ala albatni. Moyo nkana pamba tu kama sufi ilopeperushwa kwenye jangwa ikawa uendeme upepo, ndio kigeugeu cha moyo. Moyo nkana sufuria tu namna inavyochemsha mabadiliko yake. Moyo kama ndege tu, hastakiri katika mti, mara tarukia hapa, mara tokea hapa. Utajiona mwenye katika mato la dini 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 kuliko kuku havundiki baba, mwana dini kweli kweli, mara ule hakuna cha dini, ende zake, mara tamuona mtu siku hakadha. Ndivyo mwanadamu alivyo. Kwa hivyo muombe Mola wako kuthubutu katika dini yako, muombe Mola wako kuthubutu katika unaloitakidi. Ukiingia msikitini kwenye ibada, muombe Mungu, nijalie moyo ufungamane na msikiti nisitoke tena. Lakini hizi ghururi nyingi za mtu kujisikia kwa sababu ya kuswali sana, kujisikia kwa sababu akushika tasbihi sana, kushika tasbihi sana, kwanza kuna nchi ushika, sikwambii sishike, shika mpaka uanguke nao. Lakini sasa kumsabihi Mungu kwa taka umakinifu, uwe husabihi Mungu wantaje ule Mungu. Lakini wasemaje mara hii kura tapiga kura mara hii kura mara hii tamvoti. Ondoka na uongo wako. Huzungumza kuhusu kura, hivi kura imeungana na subhanallah alhamdulillah? Tena mitasbihi kana marohani, umuone mtu tasbihi haki ya Mungu aweza kulishika hapa juu ya mimbar akarusha kama namna anavyotupananga kwa meli tasbihi za chini ya meli. Sio kwamba kwa watu wanashambulia, hii ni dini, na dini inataka uende nao kwa uyakini aliouleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusimame hapa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima.
Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rab. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Aqimis salah.